Wastani wa ujumla katika ukaguzi wa upimaji wa upatikanaji wa thamani halisi ya fedha kwa taasisi zilizokaguliwa ilikuwa asilimia 84.4, ambao ni wastani mzuri. Kati ya miradi 290 iliyofanyiwa ukaguzi wa kupima thamani halisi ya fedha, miradi 239 ilipata wastani mzuri, 49 ilipata alama za kiwango cha kati au kuridhisha, na miradi miwili yenye thamani ya shilingi milioni 95.32 ilipata kiwango kisichoridhisha. Miradi iliyopata kiwango kisichoridhisha inahusu uchimbaji wa mashimo ya kuchakata taka ngumu katika halmashauri ya mji wa Kahama na usambazaji wa mita za maji katika mamlaka ya maji safi na maji taka Kahama na Shinyanga, yani Kashwasa. Viashiria vya rushwa. Mheshimiwa Waziri, ukaguzi uliofanywa na PPRA pia ulipima uwezekano wa uwepo wa viashiria vya rushwa katika taasisi au miradi husika. Tathmini ya jumla ya viashiria vya rushwa inaonyesha kwamba jumla ya miradi 12 yenye thamani ya shilingi bilioni 25.5 ilibainika kuwa na kiwango kikubwa cha viashiria vya rushwa kwenye baadhi ya miradi na katika hatua mbalimbali za manunuzi, ikimaanisha kuwepo kwa uwezekano mkubwa wa vitendo vya rushwa katika miradi hiyo. Miradi hiyo inazihusu taasisi 9 ambazo ni kutoka Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Shirika la Reli TRC, Mamlaka ya Bandari TPA, Shirika la Viwango TBS, Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka yani Singida, Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Wanging'ombe, Halmashauri za Manispaa za Kigamboni na Ubungo pamoja na Halmashauri ya Mji wa Kahama.